Unaniambia mtu sijui, si I'm talking about Raila Amolo, the PS of insecurity who is Before akuwe PS, kwani alikuwa anafanya kazi gani?
Before kuwe PS.
Alikuwa anafanya late message, pesa zikapotea, akafukuzwa wakati wa nani? Wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta akatoka, he was the support of William Ruto in Nyanza region, akatoka. Saa hii anatupea security ati tours and in government, Raila Amolo is there. Enda na pikipiki mpya enda na pikipiki mpya Nyatike, utauliwa because of rate ya wizi, rate ya wizi na incompetent.
Kwa nini?
Watoto wa Nyanza region shida yao kubwa ni kuvuta bangi at a younger age. They will never address that. Mtoto ana grow mwenye akipewa panga. How can you give someone panga aenda kakate Orengo? Orengo is the governor, ako na security hawa. Kifirini, you can see what happened to Kifirini here. Yaani mtoto amegrow na bangi anaenda kudunga Kifirini na kisu. Si aliuawa? Unadhani ukienda kupiga hata Babu Owino, the governor of Nairobi, atakuacha? Bodyguard atasimama tu, atakuja. Please. Now this is what I want to tell Wanga. The moment unapea mtoto Mjaluo kisu aende akaue mwingine, ataua same Luo. Na conflict inakuja Nyanza region. And on Monday, I officially naenda kwa ofisi ya NCIC. I want to tell NCIC to not be biased. Wakati kuna mbunge alisema hapa mtu akipigia Ruto kura atatolewa mpaka chini ya kitanda, alikuwa arrested. There is a woman hapa mwenye kesi yake bado ilienda mpaka kwa IEBC, akapigwa fine, akafanya appeal. Wanga ana incite Luo communities and you are quiet. Kuna conflict itatoka between Ugenya and South Nyanza. Tutaanza kuuana Kijaluo, sababu wakati mimi kama Mgenya nimeuawa South Nyanza, the women who are married in Ugenya, they will not stay. It will create a conflict. Saa hizo Sablenya Giva Wanga ashamalizana na ule bwana yake, kwa sababu si bwana yake wa kwanza. Bwana yake aliolewa Nyakach, saa hii ameolewa Homabay. Ataachana na Wanga, anaweza hata olewa China na aishi na bwana mwingine China. A woman can divorce. And that is why I'm telling my Luo people, we need to have men who represent Luos. Hata Churi Ncheke hakuna mwanamke. So we are giving a woman a power to control us because she's getting 3 million per week from President William Samoei Ruto. Shindwe katika jina la Yesu.
Na Oburu Odinga.
Oburu Odinga huyo ni marehemu mtarajiwa wa Lee Funeral Homes.
Oburu Odinga.
Huyo ni marehemu mtarajiwa.
Wewe wacha hizo bwana.
Boss, Oburu Odinga is old. Juzi alikuwa anafanya interview na station inaitwa TV47. Anaongea nataka kukua the press. Really, it is high time Oburu toa jam. We are young people and we are ready to take power. Nilisikia marehemu mtarajiwa, unajua kuna tofauti kati ya marehemu mtarajiwa na mwenda zake mtarajiwa. Mwenda zake ni mtarajiwa, ni Mkenya wa kawaida mwenye amegongwa na tuktuk, amegongwa na mkokoteni akakufa. Lakini Oburu Odinga na Atwoli hao ni marehemu mtarajiwa wa Lee Funeral Home. Hao ni macustomers wa Lee Funeral Home. How can this man called nani Atwoli anasema ati kazi ya young people ni kukua kwa jeshi? Really? We are the leaders of tomorrow. Muliniambia we are the leaders of tomorrow. Tomorrow is now. Sasa toeni jam. Oburu Odinga, toa jam. We are coming for you.
Alisema I will curse Sifuna.
Sasa Oburu Odinga ako na nguvu ya kukasa.
Si ni mzee.
Nikuulize, nataka kukuuliza kitu moja. Oburu Odinga, tukiingia serikali 2027, we will do an inquest kwa mazishi ya Raila Amolo Odinga. Juzi Mama Ida alisema she was surprised akisikia Raila alisema azikwe within 72 hours. That is a red flag number one.
Hiyo will nani aliandika?
Number two, sijui ni William Ruto ndiye aliua Raila akatuandikia mpaka will ya 72 hours. Raila Odinga mazishi yake mahali anazikwa ilichimbwa na escalator. Raila Odinga alizikwa chini futi 15.
Mtu wa kwanza kusema will alikuwa nani?
William Ruto, state of the government. Just imagine wewe ni Mkenya. By the way, kwenyu sijui ni wapi.
Lakini Wajaluo tuko na kimila zetu na tabia zetu. Mtu akifa hapa Nairobi, mimi ni mkazi wa Nairobi, nikikufa hapa, bibi yangu, brother yangu na mama yangu ama relative wangu wako ushago, the first thing they do, wanakuja kuconfirm, sababu kuna wanaume wako na birthmark hapa. So someone who can do that is either your mother, your wife or your brother. When Raila Odinga was in India, nani waliendea Raila Odinga? Ati Murkomen. Waliacha Sifuna ndiye aliendea Raila. Brother yake hakuendea ndugu yake. Then wakati Raila anazikwa, wanamweka chini na wanakoroga simiti na kokoto, wanakoroga kokokokoko, wanamwaga. Hata Mungu akifufuka, akikuja siku za mwisho aitane walio wafu, Raila Odinga atafufuka, sababu William Ruto alidhani amemalizana na maandamano. And mark my words, when after the burial of Raila, William Ruto alienda Central, alisema aje? Hiyo ndio kitu ilinitoa roho yangu kwa Ruto. Mimi hata ni kuna wakati nilianza kusema Ruto alituacha serikali, but Ruto mwenyewe alikuwa Central akasema ule mtu wa maandamano nimemalizana naye, and I said, what the hell, who is Oketch Salah? Tell us who killed Raila and we will do the inquest on death of Raila Amolo Odinga.
Thank you so much.
Kapata Mjaluo bado ana.